Katika mambo ya matibabu ya sasa, kila Mkenya awe na uwezo asiwe na uwezo, awe na kazi asiwe na kazi, lazima tuwe na taratibu ya afya ambayo itashughulika na kila Mkenya, na hatutaki Mkenya tena auze mali yake aingie kwa umaskini kwa sababu ya kutafuta pesa ya kwenda kutafuta matibabu. Ndio tumesema tunasajili Wakenya wote kwa mambo ya universal health coverage, Taifa Care, hiyo mnaita SHA. Kila mmoja wetu ajisajili hapo ndani. Wewe ambaye uko na uwezo utalipa kulingana na uwezo yako. Wewe ambaye huna uwezo tutakulipia kama serikali ya Kenya. Bora ujiandikishe. Wewe kazi yako ni kujiandikisha, tutajua kama huna uwezo tunakulipia. Kama uko na uwezo ya kulipa 100 utalipa 100. Kama uko na uwezo ya kulipa 200 utalipa 200. Kama uko na uwezo ya kulipa 100,000 kama mimi nitalipa 100,000. Si ndio? Ama namna gani? Tuko pamoja? Tunaelewana? Ndio huyu Mulanya zamani alikuwa analipa ati 1700. Sikizeni, sikizeni. Huyu Mulanya alikuwa analipa 1700 na mshahara yake iko karibu inafika karibu milioni. Mama mboga hapa, mama mboga hapa mwenye mapato yake yote kwa mwezi ni shilingi 5,000 analipa 500. Mtu ya milioni 1 analipa 1000. Mtu ya 5,000 analipa 500. Mnaona iko haki hapo kweli? Ah, bana. Sasa ndio ya hii Mulanya sasa imepanda iko 30,000. Ndio ya mama mboga ikuje 50 badala ya 500. Ama namna gani? Tuko pamoja? Sasa niwaulize nyinyi watu wa Nambale hapa. Wangapi hapa wako na payslip? Kuna mtu yuko na payslip hapa? Wangapi hapa wako na kazi ya kuajiriwa? Mko na kazi? Hamuna kazi, si namna hiyo? Sasa niwaulize, sisi ambao tuko na kazi, tukikatwa pesa ndio nyinyi ambao hamuna kazi mpate matibabu, iko makosa? Kwa hivyo tulipe tusilipe? Si sisi wenye tuko na kazi tulipe, ndio nyinyi hamuna kazi pia mpate matibabu. Sasa wewe ambaye huna kazi na wewe unapinga ati mtu wako na kazi asilipe, sasa wewe si ujipime kwanza, kwa sababu mpaka yule mwenye ako na uwezo alipe, ndio yule ambaye hana uwezo apate. Ama namna gani? Tuko pamoja? Unasema tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Wangapi wamejisajili hapa kwa SHA? Nione kwa mkono. Ala, kumbe mmejipanga kiasi hiyo. Mko rada sana nyinyi watu wa Busia. Sasa sikizeni. Sawa? Wale ambao hamjajisajili ndio mnatuletea, ndio mnatuangusha. Nyinyi msijisajili. Ndio wakati tunapanga dawa ya hospitali yenu hapa, tunajua wananchi wa hapa ni wangapi. Ndio tuhakikishe ya kwamba kuna dawa ya kutosha, kuna madaktari wa kutosha, kuna vifaa ingine ya kutosha, equipment ya kutosha, so that we can have proper data and we can plan better for our medical and health requirements.